Vijana nani?
Vijana anatembea.
Vijana nani?
Yanatembea wenyewe.
Na tuko hapa Eldoret, ukiona tunakuja sasa hivi kukuambia na tuko city
Tuko city. Tumebidi tujifiche huko kidogo kwa mabati ili tuwapatie breaking news.
kwa sababu habari ambayo inatufikia, Gachagua bwana ametolewa mbio tena,
Ndio. Saa hii. Na alikuwa ameenda kanisani pale Othaya.
akatolewa bwana mpaka akarukia kwa fence.
Amerukia kwa fence.
Na pia habari ambazo zinatufikia
Hata Kalonzo amesema kwamba Gachagua ni kama ako abducted.
ati ako abducted, ati awachiliwe.
Yes. Yes.
Ndio maana nakuambia bwana, mnapiga aje tear gas mpaka kwa nini kwa kanisa?
Kuna watoto wadogo wa Sunday school.
Kuna watu hata hawajui siasa kwa kanisa.
Yes.
Yaani wewe unaenda tu, hapana, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ni rais wetu, lakini just accept kila mtu afanye siasa. Wewe ukienda Nyeri, ukienda Bungoma, hakuna mtu atai kupiga tear gas kwa sababu uko kwa serikali.
Yes. Fanya tu siasa ya maana.
So waache tu wengine pia wafanye siasa yao.
Yes. Ndio.
Kama unajua umefanya maendeleo, why you tear?
Watakuchagua tu.
Kwa nini unatupa tear gas kwa wengine?
Yes.
Wachana tu, sisi wananchi wenyewe tutaamua.
Na hata kama ni mbaya sana lazima utupe tear gas.
Baba. Kwa basi goja atoke kanisa bana.
Ngoja mtu atoke kanisa. Ataenda kuunda mkutano hapo nje.
Naona mpaka bishop bana, bishop anatoka akana machozi tu kweli.
Mpaka bishop anatolewa kwa fence.
Hapana, no, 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 Rais William Ruto, we are not going well as a country.
Bishop.
Hatuwezi fika hapo.
Tusiingie Uganda. Hii ni tusianze njia ya Uganda hii.
Tusianze Uganda. Usilazimishe majenzi kufanya kitu ambao wataki.
Ah, no.
Sasa tulia.
No.
Tulia mamu.
Na pia sisi tunaungana hapa kusema tukiwa hapa Eldoret City kwamba Gachagua kama ameshika ameabductiwa aachiliwe mara moja.
Ah, no. Eldoret. Hawachiliwe. Hapa tuko maeneo ya tairi mbili Kirodia hapo.
Tairi mbili. Rodi hapo. Hii hapo ni rodi.
Ukiangalia ndio ni ya kuteremka huko chini.
Basi.
Lakini sasa tunasema William Ruto hapana.
Hii.
Na hiyo mambo ya kupiga tear gas Gachagua mmemlemea sana.
Ndio. Imemlemea kila siku, kila Sunday.
Hapana, kila Sunday ndani kwa kanisa.
No, that's not good. Gari yake ikachomwa, ilikuwa inachomwa.
Watu yangu washirika, wacha tuambie Wakristo wenzangu, mumeona kenye wako wanafanya.
Mmeona?
Msichague serikali tena yenye itakuja kwa kanisa kuwatoa machozi.
No, no, no.
Haya, nasemanga tu, mtatuuliza.
Haya. Haya.